Ibenge ashtuka awa mpole. Kwa mara ya kwanza kocha mkuu wa Al Hilal ya Sudani Florent Ibenge ameonekana kuingia hofu mara baada ya timu yake kupangiwa kuvaana na Yanga katika hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Al Hilal ambao wametoka kuwatoa St. George ya nchini Ethiopia, sasa rasmi watakipiga dhidi ya Yanga na mshindi wa jumla atafuzu kwenda hatua ya makundi ya michuano hiyo. Ibenge amekuwa na rekodi mbaya anapokuwa katika uwanja Mkapa da, ambapo katika michezo minne ambayo alikuja kucheza hakufanikiwa kupata ushindi wowote zaidi ya kuambulia sare. Ibenge alitua hapa nchini akiwa na kikosi cha AS Vita na kucheza mechi mbili ambazo zote aliambulia vichapo, akashuka na kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo akaambulia sare kabla ya msimu uliopita kupigwa akiwa na kikosi cha RS Berkane ya nchini Morocco. Ibenge alikiri kuwa na rekodi mbaya katika uwanja Mkapa, huku akiweka wazi kuwa ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha anapata matokeo mazuri dhidi ya Yanga ambayo anaamini uwekezaji waliofanya katika miaka miwili iliyopita umeifanya timu hiyo kuwa tishio kwa sasa. Na nukuu, "Ni kweli rekodi zangu ni mbaya katika uwanja Tanzania, lakini bado kuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika uwanja huu. Tanzania kwa sasa timu zinashiriki kwa ukubwa katika michuano ya kimataifa, hivyo naamini kutakuwa na michezo mingi ambayo itanifanya nije mara kwa mara katika uwanja huo. Kwa sasa Yanga ni moja klabu nzuri kwa kuwa kuna uwekezaji mkubwa sana ambao wameufanya katika miaka miwili iliyopita, jambo ambalo limeipa mabadiliko makubwa sana Yanga. Naamini tutapata upinzani mkubwa sana kutoka kwao, alisema Ibenge.